Je, unataka mwili wako kuwa na mwonekano mzuri? Kupitia channel hii ya Zanzibar24, leo nimekuandalia makala nzuri ambayo itakujengea uwezo wa kuthamini na kuutunza mwili wako kupitia mazoezi pasipo na gharama na kukuwekea mwonekano bora pamoja na uimara. Kama unataka mwili wa kuvutia au kuwa na mwonekano mzuri, kuna mengi yanayotakiwa kuzingatiwa, kuanzia unachokula na namna unavyotunza mwili wako. Unapaswa kufahamu kuwa mwili haujengwi kwa chakula pekee. Ni vizuri ukajenga tabia ya kuutunza kwa kufanya mazoezi ya viungo. Fanya mazoezi kwa dakika zisizopungua 30, angalau mara 3 mpaka 5 kwa wiki. Mtaalamu na mkufunzi wa afya kutoka chuo cha American Sports Medicine ACSM, Dr. Waziri Ndonde anaeleza aina za mazoezi ambazo zitauacha mwili wako kuwa na mwonekano wa kuvutia. Aina hizo ni mazoezi ya kupunguza mwili, mfano kutembea, kuogelea, kuendesha baskeli, kucheza muziki na kukimbia mchaka mchaka. Aina nyingine ni mazoezi ya kuimarisha misuli na mifupa, kama vile kupiga push-up, kujivuta juu, kuimarisha misuli ya tumbo. Pia mazoezi ya kuvunja viungo. Mfano wa mazoezi haya ni yale yanayosaidia kuvuta mwili, misuli na viungo kufanya kazi. Kuwa na afya bora nayo ina uhusiano mkubwa wa kuwa na umbo zuri. Binadamu anatafsiriwa kuwa ana umbo zuri ni pale anapokuwa na muonekano mzuri uliojengeka kiafya. Vile vile lishe nayo ina uwezo wa kufanya mwili wako uwe na muonekano bora. Unahitaji ule mlo ulio kamili, mlo unaojumuisha makundi matano ya vyakula ambavyo ni wanga, mboga, matunda, mafuta na mazao ya wanyama. Ni jambo la muhimu ukahakikisha kama uzito wako umezidi. Hapo lazima ufanye mazoezi ya kupunguza uzito. Fanya mazoezi kwa dakika zisizopungua 30, angalau mara 3 mpaka 5 kwa wiki. Siku ya kwanza, fanya mazoezi ya kupunguza uzito na jumuisha na mazoezi ya kuimarisha misuli ya juu, kifua, mikono na mabega. Siku ya pili, fanya mazoezi ya kupunguza uzito kwa dakika 30. Fanya mazoezi ya kuimarisha misuli ya mgongo na tumbo. Na siku ya tatu, fanya mazoezi ya kupunguza mwili kwa dakika 30. Fanya mazoezi kuimarisha misuli ya miguu. Jitahidi zoezi lako liwe zito zaidi muda wote unapofanya. Kunywa maji mara kwa mara unapofanya mazoezi na baada ya kufanya mazoezi. Usipende kufanya mazoezi muda mrefu sana, kwani utaufanya mwili uchoke na kupata maumivu. Na makala yetu kwa leo itaishia hapa, na kusihi usiwe mbali na chaneli hii ili kujibebea mengi yenye faida kwako. Pia usiache kusubscribe channel hii ya Zanzibar24 ili kujipatia mengi yanayotokea ulimwenguni. Ni mimi msimulizi wako Tatu Juma. Hii ni Zanzibar24 kwa habari na matukio.